Huku Wakenya wengi wakisherehekea sikukuu ya Krismasi, familia moja inaomboleza kifo cha kijana aliyeuawa usiku wa kuamkia leo kaunti ya Baringo baada ya kupigwa hadi kufa na mhudumu wa hoteli. Inadaiwa kuwa kijana huyo alikula chakula na kufeli kulipa shilingi 30 zilizompokonya uhai wake. Aidha, polisi huko Malindi wamelaumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi baada ya kumvunja mkono mfanyabiashara mmoja baada ya kuchelewa kufika nyumbani saa za kafyu.
Sasa hii mtoto ameenda mochari.
Ni kilio cha mamake Jimmy Kagicha, kijana aliyeuawa mapema leo na mhudumu wa hoteli moja eneo la Kabartonjo, kaunti ya Baringo. Inadaiwa kuwa kijana huyo alikula kichwa cha ng'ombe katika kibanda hiki, na baada ya mhudumu kugundua kuwa kijana huyo hakuweza kulipa shilingi 30 alizotumia kula chakula hicho, alimvamia kijana huyo na kumuua papo hapo.
Yeye alikula chakula na chakula ni ya 30 bob na hakuweza kulipa. Kwa hivyo mwenye biashara akaamua kumaliza yeye.
Tungelipia yeye ili aweze kula, na mtu amekuja na njaa anapigwa mpaka anakufa, na ni msimu wa Krismasi.
Wakazi wa eneo hilo wakipandwa na mori na kuvunjavunja sufuria zilizokuwa kibandani humo, huku wakiomba serikali kufanya uchunguzi na kumtia mbaroni mtuhumiwa.
Waanze saa hii uchunguzi kubainisha kwamba ni nini haswa ilisababisha kifo cha huyu kijana.
Kwingineko, katika kituo cha polisi cha Malindi, polisi wamelaumiwa kwa kumvunja mkono Zakayo Kaibunga, mfanyibiashara katika mji huo, alipokuwa akirejea nyumbani kutoka kazini usiku. Kulingana na Zakayo, maafisa hao walimlazimisha kuliacha gari lake na kumwingiza katika gari lao kwa nguvu na kumvunja mkono.
Walipokuwa wananiinua hivi, kuna pahali mkono wangu iliingia katikati ya chuma na kiti, nikaanza wakanibana, nikascream kama mkono unaumia, hawakusikia. Nikascream tena mnanivunja, hawakusikia. Basi ule alikuwa juu akaniinua zaidi, ndio mkono ika twist.
Mfanyibiashara huyo akidai kuwa polisi waliomshika usiku huo walimuibia simu pamoja na shilingi 105,000.
Huku nako kwa mfuko kulikuwa na pesa 105. Nikasikia inatolewa kabisa pesa na simu pia inatolewa mfukoni, lakini sasa sina nguvu tena kwa sababu mkono huu ndio nilikuwa nimeshikilia na huu mkono ambao umevunjwa.
Zakayo ameitaka idara ya polisi kuwa makini wanapowapata raia kwenye hatia. Musa Salah, TV47.